Zuchu, mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Hongera sana kwa tukio kubwa kama hili ambalo limetuleta leo Zanzibar, Zuchu Homecoming.
Asante, asante sana.
Tuanzie hapa kwanza. Una mwaka mmoja kwenye muziki na miezi kadhaa tu, lakini umeanza kufikiria mawazo makubwa sana. Hizi akili ama mawazo haya nani anakaa nyuma yake?
Mi mwenyewe kila unachokiona na waza au natoa mara nyingi huwa ni mi mwenyewe. Bosi wangu Simba aliniambia kitu kimoja, sisi tunakutengenezea njia, platform ya wewe kwenda huko cha mbele. Utakachoenda kufanya ni wewe na akili yako. Yaani, unaelewa, sisi kama management tutasapoti kile unachokitaka wewe. Tunapohisi tutaweza kuweka mkono, tutaweka mkono. Tunapohisi inabidi ufanye mwenyewe, utafanya mwenyewe, lakini kikubwa uangalie utajibebaje, you understand? Kwa hiyo ni mimi mwenyewe, I came up with this idea. Yani weza mimi, this has been a dream, na nadhani sio siri kwamba hakuna msanii ambaye asingetaka kufanya show kubwa ambayo itabeba jina lake ambayo labda ameifanya yeye mwenyewe. Wasanii wengi sana wanafanya hivyo vitu kwa nje, nadhani sio tena, sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe, na hii idea nimeanza kuifanyia kazi mwaka huu mwanzoni January tulikuwa tushaanza mimi na Doris meneja wangu, na tukapeleka idea kwa bosi Simba, akasema sawa, fanyeni. Kwa hiyo we started, tukaanza kutafuta sponsors, yani tukaanza kwenda ule mchaka mchaka kubook venue, kwenda kumtafuta waziri wa sanaa wa Zanzibar. Yani tulikuwa tunakuja huku chini kwa chini, kwa sababu mara nyingi mimi watu wanapiga niko Zanzibar, niko Zanzibar. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kwa kinanileta pia Zanzibar ni hiki.
Yes. Kwa muda mrefu na umezungumza hata kwenye press hapa kwamba wasanii wa Zanzibar wamekuwa hawapati hiyo time. Wewe ni Mzanzibari, ila tukiwa barabara kule kuna mtu mwingine anaweza kadhani kama Zuchu ni wa bara, hakuoni kama ni wa Zanzibar. Unadhani kitu gani mbali na hicho unachokifanya kinahitajika kufanyika zaidi ili kuifanya sanaa ya Zanzibar pia ipate nguvu?
Nadhani mwamko wa wasanii wenyewe, jitihada binafsi, hiyo ndo investment ya kwanza, kwa sababu utasubiria, lakini kama hausubirii ukiwa umejiandaa, nafasi ikija unaweza pia usiweze ku showcase. Kwa hiyo cha kwanza ni juhudi binafsi, lakini mimi pia siwezi kuwa msemaji sana kwa sababu ndo kwanza nina mwaka ndani ya industry. Mimi mwenyewe kuna vitu vinanifika nasema du, nikitoboa hapa basi tena, yaani unaelewa. Lakini ndo maana tukaandaa hii induction, hii siku ya seminar, wasanii wenyewe wa Zanzibar ndo watasema changamoto zao ni nini. Kisema za ukweli, yani hatuwezi kuwasemea, itakuwa sio fair kuwasemea, unaelewa. Kwa hiyo kwa sababu tumewaalika na uzuri na wenyewe wanashiriki kwenye hii show, kwa hiyo wana kila haki ya kuongea matatizo yao. Kwa hiyo nadhani kwa sababu wewe nadhani utakuwepo siku hiyo ya seminar, wao kama wasanii wataelezwa na watu ambao stahiki kuwaeleza, na wao wataeleza matatizo yao, then from there I think itakuwa a step forward.
Una mwaka mmoja kama ambavyo nimesema na miezi kadhaa, lakini tunamzungumza Zuchu ambaye sasa hivi numbers, total views YouTube milioni 200, massive. Subscribers zaidi ya milioni 1, tunatafuta milioni 2, followers vile vile. Hii inaongea nini ama ina tafsiri gani?
Inaongea kwamba jitihada zinalipa, kwa sababu namba haziongopi. Huwezi kujifananisha na watu, lakini ukiona na wewe katika waliomo na wewe umo, ina maana unafanya vizuri. Tofauti ya mwaka kabla ya kutoka, mimi nilikuwa bado mwanamuziki, bado napambania sanaa, lakini wewe ulikuwa hunijui. Lakini sasa hivi tuko hapa. Kwa hiyo zile namba zinaonyesha pia muitikio, unaelewa? Kwa sababu nikupe mfano mmoja, mimi sijawahi kutarajia kama nitaenda niseme mkoa kama Chato watoto watanijua, unaelewa? Sijui, lakini unaenda mkoani hata kuwe ndani ndani vipi, unasema huku kuna namna stoboi huku, lakini watoto wanakuimbia sukari, yani it's like you understand. Kwa hiyo yani namba zile ndo zinaonesha pia kwamba kitu kimefikia sehemu fulani.
Kidogo kuhusu wimbo wako mpya Nyumba Ndogo, maswali yalikuwa mengi sana. Zuchu vipi anaanza kuhamasisha masuala ya michepuko na nini, unajua tena, na nikaona pia unapata hizo kutoka wanawake wengine, mwingine akisema nitakutupia majini, stuff like that. Ulitaka watu wafahamu nini kuhusiana na hii ngoma?
That song is just for entertainment, haikuwa kitu serious. Unajua kipindi nataka kufanya singeli nilianza kama utani, Kwa sababu nilikuwa na idea tofauti ya kitu ninachotaka kufanya. Kwa hiyo producer akaniletea biti nyingi, ikiwemo mojawapo ni ile, mimi nikaipenda ile. Kwa hiyo wao wenyewe wakasema hapa uimbe, ufanyaje sijui. Kwa hiyo mimi nikasema tu, nikawa naimba kama freestyle. Lakini nikasema singeli somehow ili ipendwe, topic yake inabidi iwe ya kuchekesha fulani. Kwa mfano nitakupa mfano wa nyimbo ya Meja Kunta ile, naheshimu madanga ya mke wangu. Hakuna mwanamume anaheshimu madanga ya mke wake. Lakini ile topic inachekesha. Kwa hiyo kiuhalisia tuseme matatizo ya nyumba ndogo, mke mdogo na mke mkubwa yapo, yanajulikana, right? Sasa imagine in a real world mke mdogo eti unampa taarifa mke mkubwa, haiwezekani. Yani it's just entertainment. Watu wasichukulie serious sana, wasiiweke kwenye kinyongo, kwa sababu akajiona labda mke mkubwa Zuchu anahamasisha watu wawe nyumba ndogo. No, no, no. It's just for entertainment and ni yani topic ile kwangu mimi imekaa kama vile yani hii inachekesha for fun, yeah. Yeah.
Tutazungumza zaidi siku nyingine kuhusu nyumba ndogo, lakini nikuulize kuhusiana na hili kwa sababu lina trend sasa hivi mtandaoni. Bosi wako Diamond Platnumz kununua Rolls Royce. Kitu tunachotaka kufahamu ni kutoka kwako, kwa sababu ametumika kama inspiration kwa watu wengine, unaona, na amefanya vitu ambavyo pengine wengi walidhani haviwezekani. Kulikuwa kunao maneno kwamba hataweza, hataweza. Your take kutokana na hili ambalo amelifanya.
To be honest with you, jana nilikuwa pale nashuhudia na nikisema yeye sio tu inspiration, amepitiliza. Sio nikwambiaje, kwa sababu sasa hivi humwazi tena BEYONCE au Rihanna au JAY-Z, tunaye wa kwetu wa kumwaza kwamba at least fikia robo ya alipofikia Diamond Platnumz. You understand? Kwa hiyo this creates a very beautiful picture out there. Kuna watoto wanataka kuendesha magari kama yale, wako wana ndoto, sio kitu kibaya, unaelewa, lakini ile ndoto ili uifikie, boss ametuonesha jinsi gani ame struggle kuanzia huku chini mpaka pale kufikia. Alikuwa na pengine miaka 5 nyuma hakuwa na uwezo wa kununua ile gari, lakini miaka 10 mbele kwenye career yake amepata uwezo wa kununua ile gari. Na hata kama watu watasema ana fake vipi, you cannot fake buying a certain car. You understand? Kwa this should send a message kwa wazazi wa vijana ambao wanataka kuwa wanamuziki kwamba we have our own hero to look up to. Umenielewa? Ukifikia pale hata mzazi wako hawezi kuita muziki ni uhuni. Sio, unanielewa? Hata mzazi wako, kwa sababu look at the house, look at the lifestyle. Anaishi maisha ambayo wanaishi wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo muziki pia ni biashara. Ni kijana mdogo ana own media. You understand? Mimi ni msanii wake na mimi nimeweza kufanya tamasha. Imagine him. Imagine him. You understand? Kwa hiyo yani he's a true picture of what somebody can come from zero to there. And I really si niseme congratulate him, that's his lifestyle. Yani ukimcongratulate it's like, what are you congratulating me with? But
Kuna moja ya Mwanafea anasema usinipigie makofi utachoka.
yani tutachoka niseme tu, lakini mtu kama mimi siwezi kuchoka kwa sababu yani kile ni kama kioo. Unajua, yani kufikia hata robo ya pale ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo yeah.
Ameenda Marekani kipindi kile, tumeona amekutana na wasanii wengi sana wakubwa ambao pengine sio jambo la kawaida kuonana nao. Inakupa message gani hii kwa mtu ambaye ametoka mtaani na kuweza kufanya, I mean, kufika level hii?
Yani nilikuwa namuuliza, so boss, was this really Snoop Dogg? He's like, yeah, yani you just wanna, unataka tu upate ile feeling. How does it feel? Yani kwa sababu kwenye macho yangu right now it's almost impossible. But nimemwona bosi wangu ambaye na hang out naye almost kila siku. So it's possible. Kwa kuna mwanga kwenye kichwa changu. Upo mwanga, yani sehemu ya kuanzia ipo. Watanzania watu kama wale tulikuwa tukae nao kupiga nao story, tusiseme uongo. But mtu wetu alikuwa pale na alikuwa nao wale. Kwa hiyo niseme tu tunaenda huko na sisi.
Una neno gani kwa watu ambao pengine wamekuwa na criticize, kuponda harakati zake, haso zake, mbali na kwamba anafanya vikubwa ndo hivyo, wapo ambao bado hawakubali? Kwako wewe?
Au wasiache, haters also are needed. You know, kwenye movie kuna adui na steering. Na wote tunawahitaji hawa ili movie iwe nzuri. Sio, unanielewa? So I think haters are supposed to be there to give you the inspiration you need. Ni muhimu sana. Yaani tusiwaharibie kazi yao, ni muhimu akiwepo. Imagine kuna mtu pengine wewe alisema wewe hutofika hapo ulipo. How do you feel holding this, unamhoji msanii and anaona that is really good, you know? Kwa hiyo yani mimi sina cha kuambia, mimi nahisi waendelee tu. Yeah.
La mwisho kwa mashabiki zako, zungumza pia kuhusiana na homecoming na vyovyote vile.
Nawapenda sana, na hii Zuchu Homecoming na Zantel ni kwa ajili ya burudani, lakini pia nilikuwa naomba support yao kubwa sana, especially kwa upande huu wa Zanzibar, kwa sababu ndo inapofanyika tarehe 21 mwezi wa 8 ndo tarehe yetu. Wanipokee uwanjani, tujae na tusherehekee, tutaenjoy sana siku hiyo. Yeah.
Asante kwa time yako.
Thank you so much.
Dakika mbili on time mwanangu.